Kaagiza watu waondoke, akae mbali naye. Kwa haya maongezi haya haipaswi mtu mwingine kujua.
श्रृंगार देखकर
Anasema nilitegemea nitakuona ukiwa
कि शाल नरेश ने आपको अपना लिया,
Sharvanesh atakao amekuvisha Mangala Sutra, upaka sindur, kuonekana kama tayari ni mke wa mtu, lakini kumbe bado unaonekana ni msichana.
आपके सुख ही प्रार्थना करते।
रखिए गंगापुत्र,
Anasema kilichotokea Gangaputra
आप मुझसे विवाह कब कर रहे हैं?
kule nimekataliwa.
विवाह और हम
Anasema umekataliwa kivipi?
नहीं कर सकते।
क्यों
Anasema nimekuja ili unioe. Akamba mimi nikuoe? Kwa nini? Anasema kwa nini usinioe? Kwa sababu kule nilikokuwa nimekwenda nimekataliwa, na wewe ndio ulisababisha mwanaume wangu anikatae baada ya kumpiga mbele yangu.
है राजकुमारी,
Akamba lakini mimi nilifuata utaratibu na mila jinsi ninavyosema,
आपको
na wewe ulipata nafasi ya kuolewa na Chief Raviv kakataa, lakini bado chance iko, ukitaka utarudi. Kama inawezekanaje? Mimi tayari ni mkubwa na wale wadogo zangu wameshatangulia kuolewa, haiwezekani mimi nikaenda kuolewa na mume wao tena. Ilitakiwa mimi nitangulie wao waje nyuma ili waendelee kuniheshimu, lakini sasa hivi nikiingia mimi hawataweza kuniheshimu, nitakuwa nimevuruga. Sina namna nyingine isipokuwa wewe hapo Devraj unioe. Ala, Devraj alishangaa.
ऐसा कैसे कर सकते?
Akamba ilikuwaje? Baada ya kwenda kwa Shiv Naresh nini kilitokea?
चाहता
Binti anatoa hadithi kwamba nilikwenda awali alinipokea kwa furaha, akaniambia twende ili nikamuone mama yake, lakini aliponiingiza ndani zaidi huko alikwenda kunibadilikia.
अनुसार देवी अम्बा का श्रृंगार कर दिया गया है महाराज।
सुंदर
Akasema Sundar mzuri sana, wewe ni mzuri.
नहीं सकती शाल्व नरेश,
Anasema naona aibu bwana Shiv Naresh, usiseme hivyo.
हमारा स्वयंवर
Ndio maana nimerudi. Ile siku ya Swayamvar
आज वो पूरा होगा।
hatimaye imetimia leo.
नहीं अंबा,
Akamba haikutimia chochote Amba.
पूरा होगा।
Kila kitu kiliharibika ile siku ya Swayamvar.
फिर से उस गंगा पुत्र भीष्म के पास जाना होगा।
Ile siku Gangaputra alipokuchukua na kukupeleka kule.
मेरे अपमान का
Mimi ni mwanaume kamili, sihitaji kuipata aibu nyingine zaidi.
शाल्व नरेश, आप
Anasema lakini unaongea nini Sharvanesh?
दान
Gangaputra ameniruhusu peke yake. Anasema hapana, mimi nitakuwa ni mwanamke mbele ya Gangaputra.
कि मैं
Anipige afu achukue mwanamke baadaye anirudishie.
मैं भीख नहीं हूँ शाल्व।
Lakini nilishaongea naye, tumekubaliana. Mlikubaliana nyie, so mimi.
कौन सा प्रेम, कैसा प्रेम?
Mahusiano gani unayozungumzia? Uchumba gani unayozungumzia?
ये अगर
Shujaa kama mimi leo niko wewe, unafikiri ulimwengu utanitazama katika sura gani? Ukoo utaniona mimi katika picha ipi?
प्रेम,
Nahitaji kumpata mwanamke katika ushujaa wangu ili apate kuniheshimu. Hutaniheshimu kama wewe, kwa sababu umeshuhudia nikipigwa mbele yako.
आज उसी प्रेम की दुहाई।
Halafu leo unazungumza habari ya mimi kuoe.
शाल्व नरेश
Sharvanesh, unazungumza kitu gani?
मैंने कहा था ना मन में मुझे रख,
Nimeshakwambia hivi, ile siku ilipopita imepita, haiwezi kurudi tena. Ilikupasa kubaki kule kule kwa mume wako, uolewe huko huko, usingeliwaza tena kuhusu mimi.
लेकिन मैं तुम्हें भेज रहा हूं अपने मां के।
Labda zaidi sana ile siku ungekataa kuondoka pale mbele ya babako na mamako na wengine wote wapate kushuhudia kwamba unanipenda mimi, hapo ni sawa. Umeenda, umerudi.
तुम तो केवल एक वस्तु हो।
Nini kimekukuta huko mpaka ukarudi?
उसने कहा था
प्राण दान देंगे हम।
Mimi siwezi kuwa mpuuzi wala siwezi kuwa mpumbavu.
अब वो योद्धा जिसे
Hizo ni dharau zilizopitiliza. Rudi huko huko kaolewe na Chitraviv.
शाम है,
Au kama inashindikana Devraj naye akoe. Lakini mimi mlango nimefunga.
आपको ये कहकर धिक्कारेगी कि उसे आपने भिक्षा में।
Kwa hiyo anamaliza hivyo. Haya ndio aliweza kumkuta. Kwa binti amerudi kwa Devraj, anataka Devraj amoe.
Bhishma को मेरा संदेश देना। उसने कहा था मैं जीवन दान
Yale maneno aliyazungumza mheshimiwa Devraj ile siku yalitisha mno.
हूं।
Tayari sisi tushakuwa ndugu. Nenda.
अब तुम्हारे पास सुहागन का हर श्रृंगार है।
लेकिन अधिकार नहीं। जाओ मांगो अपने भीष्म से ये अधिकार। मुझे मेरी दृष्टि में गिराने वाला
Nenda kwenye ukoo huo, mimi nitatafuta namna ya kupata mwanamke mwingine.
के सामने रखता है अंबा। ये प्रतिज्ञा तोड़कर तुम्हारे साथ संबंध जोड़ना होगा या फिर हमारा टूटा संबंध उसे।
Nenda kwa ajili ya heshima yangu, nenda. Anamaliza hadithi kwa Devraj kwamba haya ndio aliweza kumsibu. Sasa anasema niambie, mimi nitaenda kwa nani? Wakati Chief Raviv sasa tayari kashaoa wadogo zangu, siwezi kuolewa naye tena kwa mara nyingine, itakuwa sio heshima. Wewe ndo una mke, nioe. Bwana akasema mimi ni swami, yaani mimi niko katika usimamizi, sioi, nitaishi maisha yangu hivi hivi.
जिसे हम
यदि आप अपनी प्रतिज्ञा भंग नहीं कर सकते तो आपने मेरी कुल की
Sasa kama utaoa wewe, utanioa wewe, unafikiri mimi nitaenda wapi? Nitakwenda wapi?
पीछे नहीं हट सकते थे भीष्म, तो आपने इतना आगे बढ़ने का दुस्साहस किया ही क्यों?
Nimezaliwa kama mwanamke kwa heshima ya kuolewa tu, sina la ziada zaidi ya kuolewa. Je, nitakwenda wapi? Binti anasema nitakwenda wapi? Nitaolewa wapi? Nitaenda wapi?
Naresh
Na hata kama nitaishi kama mwanamke, ilipaswa niolewe katika jumba la kifalme. Kwa Shev Naresh ningebaki kwenye ufalme, kwa Chief Ravivu ningebaki kwenye ufalme, lakini sasa kwa Chief Ravivu sina nafasi, kwa Shev Naresh sina nafasi. Nafasi nilionayo ni moja tu, kuolewa na Devraj. Kama hutonioa wewe, basi mimi ni bora nife.
था मेरा भीष्म जो आप दोनों
Sina nafasi yote ya kuishi kwenye hii dunia kwa sababu sina ile thamani yangu kama mwanamke, haipo tena.
जिसे पिता के घर से उठाया गया, जीतने वाले के हाथों लौटाया गया।
Siku zote niliishi katika nyumba babangu. Binti anasema nilikuwa nikiuringia uzuri nilio nao. Nilitumai kabisa nitaolewa na nitaishi maisha ya kifalme. Lakini kwa ajili yako wewe leo nakwenda kuishi maisha kama mbwa. Kuliko niishi maisha hayo, ni bora nife.
नहीं,
Kwetu sina nafasi na hapa kwako sina nafasi. Nitakwenda wapi?
ऐसी वस्तु
Utaratibu ulikuwa ni mgumu sana enzi hizo naonyesha.
न वो ना आप।
Anasema so yule, so huyu. Hakuna mahali nina nafasi. Mtaka vyote kakosa vyote.
आप ही बताइए भी,
Hebu niambie Devraj, mimi nitafanya nini?
क्या करूं मैं, कहां जाऊं मैं?
Taenda wapi mimi?
Hastinapur राज्य के द्वार।
Anasema una nafasi bado hapa nyumbani. Taishi kama binti wa nyumbani. Anasema sikuzaliwa kuishi binti wa nyumbani. Nimezaliwa mwanamke kutengeneza taifa.
पुत्री अंबा, जिसे शाल्व नरेश की पटरानी बनना था,
Kwa kuwa nimemkosa Shev Naresh na ndo mwanaume nilikuwa nikimpenda.
उठाकर
Aliyesababisha ni nani? Wewe ndo ulisababisha kuja kumpiga mwanaume wangu na kunichukua.
यहां नहीं भीष्म,
Haya yataishia hapa.
मैं हस्तिनापुर में रहूंगी
Lazima haya pia yawakute na nyie.
बनकर, तो मैं अपने प्राण त्याग दूंगी। प्राण
Anasema nataka niache laana hii.
राजकुमारी,
Akamsikiliza.
हम आपको याद दिला चुके हैं।
Mimi nilishamaliza. Nikiangalia nikikagua njia zangu hakuna kosa nililofanya.
तो फिर ठीक है भीष्म,
Kwa umeridhika mimi niishi hivi, sio?
जीवन में तुम्हारे जीवन में तो मेरा
Sasa nami nasema hivi.
आज मैं अंबा तुम्हें श्राप,
Kuanzia leo ambao ninatamka maneno haya, sasa naacha laana.
तुम्हारी जिस
Kila jua litakapochomoza na kuzama, hili halitakaa lifutike kwa yoyote anayetoka katika ukoo wako.
तुम बनेगी,
Hapatakuwa na amani katika ukoo wala ufalme wa Maharaj Shantanu. Chochote utakachokishika hakitakuwa na baraka.
जिस तरह आज पूरे हस्तिनापुर
Utatokea vita visivyoisha katika kile utakachokisimamia.
उसी तरह का अपमान
Kwa kuwa wewe ulisababisha mimi kubaki hivi hivi, nami sitaishi.
भीष्म का अपमान किया है भीष्म, आने वाले
Hata kama sitaishi, lakini maneno yangu yatabaki siku zote, yatakuwa yakijirudia kila siku.
लाएगा।
Nitakapokuwa sipo, lakini roho yangu itakuwepo kuyashuhudia haya yakitokea kwenu, kama jinsi ulivyonifanyia mimi.
Kwa mwanamke akaacha laana. Laana naacha isiyo na sababu, ndio haina sababu kwa upande wa pili sawa, lakini ndo kashatamka hivyo, wewe ndo sababu. Yani akaonekana sasa Devraj ndo sababu mambo yote, lakini alifuata utaratibu na upande wa pili kitazamika kweli hana kosa lolote. Kwa Amba akamwachia laana chochote anachokisimamia, na maana kuanzia ukoo huu ambao yeye ndo amepewa kama msimamizi Shantanu, hapata kuwa na amani.
और उस दिन तुम अपनी इस प्रतिज्ञा पर
Ile siku ulipompiga mme wangu mbele yangu, mme wangu amenichukia kwa ajili yako. Iko siku yatatokea mengine kama haya.
नहीं है भीष्म,
Chochote kitakachotokea ukumbuke haya.
मेरे श्राप, तुम जब तक जियोगे इसी श्राप को जियोगे। मैं काशी नरेश की ज्येष्ठ पुत्री अंबा तुम्हारी मृत्यु का
Anasema mimi mtoto wa Kashi Naresh Amba nitakuwa nikiashuhudia yote yakitokea siku zote. Anajua anachokwenda kukifanya. Kashaacha laana. Haya sasa, Vivasi anasema hapo ndipo mambo yalipoanza. Kumbuka picha inaitwa Zanjir, nyororo maana yake.
अपमान किया
Nyororo kitu kinachojiungaunga, kinaunganisha.
का ही अपमान
Nyororo ni kitu kilichojiungaunga namna hii, yani
मैं तुम्हें दे रहा हूं।
kinaunganisha vitu fulani. Kwa nyororo, laana hii itafuata na kufuata kizazi hadi kizazi. Dev Naresh kujua alichukulia kawaida, lakini nyuma ya hapo kuna moto. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 8 katika picha wanaita Zanjir. Hii hapa tena sehemu ya 9 ya picha hii. Twende sambamba tuweze kujua mambo yanavyokwenda kujiri. Kumbuka tu ya kwamba ni Full Respect Family na pia huduma zetu ni bam bam. Tuna movies nyingine nyingi tu. Tumeanza mwaka na kishindo cha kufa mtu. Tunakwenda mwendo mdundo taratibu kabisa.
ये इतिहास है, भरतवंश की गौरव गाथा का प्रकाश है।
Hii hapa sasa.
सब अद्भुत वीरों